Rap, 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 rap. Konnichiwa. Welcome to the Chizzi Podcast with Rapture and K. We have been online and we have found a Kenyan foreigner mwenye ametufurahisha sana.
Yeah.
Is Kenyan.
A Kenyan Japanese.
Maze Kenyan Japanese kids.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Wow. Hey, yeah.
Kuna kakijana hapa kanajiita at GTR Tanuki. Yes, he's a Kenyan.
Tanuki.
That one is a Kenyan. You can tell hata vile anaongea huyo amezaliwa huku.
Yeah. It's a Kenyan. It's a Kenyan Japanese, yeah.
Yes, so he just did something that went viral. So him is a fan of cars. GTR ni magari. Jamaa anapenda magari sana. And yeah, so the guy decided to test the quality of the fuel, mafuta yenye inauzwa hapa Kenya. It goes to Shell, Rubis, Astrol, Total, hivyo. So if you watch the video, watch the video. Ako nako ka gadget fulani hapo.
Amekuja akiwa armed.
Ako armed maze. Na najifanya I'm not testing na test mbaya sana.
Hey, I'm not testing. Hey.
He's got this nice gadget that ina test kitu fulani anaita pump octane number.
Pump octane number.
Pump, mimi sikuwa najua ni nini.
Buda, hata watu wako na magari. Si wewe peke yako.
Ah, wajui.
Kuna watu wana drive.
What?
Ukichukua mic umuulize kwa barabara. Hey, my brother, you have a good machine. What is pump octane?
Pump octane number. Nama, pin number ama.
Utasikia nimekuambia sitaki mambo ya siasa. Sitaki siasa, unasikia?
Sipeani pin number yangu. So no, pump octane number.
Pump octane now. Hiyo ni gani by the way, kwa wale watu hawana rada?
Ah, kwa wale wana rada, ako na aka huyu jamaa ako na hiyo machine. So it's like a small gadget.
Ah.
Ukiweka hiyo gadget kwa mafuta inakupatia pump octane number.
Mafuta.
So number fulani ikifika vile inachezea juu, it shows you the quality of the fuel. Mafuta inakuanga either ni chafu ama ni safi. So iko na impurities. If the pump octane number iko juu, inachezea ma 85 kwenda juu, 90s, hiyo kitu ni quality. But kama inachezea hapa 82, mazee unachezwa.
Unachezwa.
So the guy akaingia huko kwa petrol station, amepima pima mazee mafuta zile watu wanaona ni za kifahari, kumbe the PON, pump octane number yake iko chini sana, na hizo mafuta ndio zinauzwa bei ya juu zaidi. Tunaweza sema, hata nitasema hapa V-Power ndio ilipatikana.
V-Power.
V-Power is marketed as one of the best fuels hapa kwa soko.
V-Power, mi nakumbuka ile siku nilikuwa na kamkebe kangu, nilikuwa na kanyanga. Nakumbuka kuna petrol station nilienda hapa chini. Najua unaijua, iko pale ile njia ya kuingia Arboretum ukienda na State House and then kuteremka kutoka sijui niseme namna gani.
Yeah.
Iko tu hapo Arboretum tu, ukiteremka chini ni ka petrol station fulani hata kalibomolewanga and then sasa kamerudishwa.
Oh. Najua pale hivyo kwa kona.
Pale kwa kona kwa Riverside hapo kwa kuna njia ya kwenda Arboretum, kuna njia ya kuja hivi na huku hivi haya.
Kwa kona. Ndio kuja kuingia State House. Kuna
Kuna time niliendanga hapo. Buda. Raya za kuuza mafuta. Unajua hiyo ndo place as in like rich people walikuwa na fuel ya.
They go, yeah, they go there.
Mzee unajua walikuwa wananilenga.
Mbona?
Unataka free power? Kwambia, nataka regular. Ngoja hapo, toa gari kuosa mahali watu wanaingililia. Buda naona marange ndio zile.
Watu wa mtungi hawatambuliki.
Watu wa mtungi watu wa mliki.
Sasa kajamaa kalikuwa kanapima mafuel huko DGR Tanuki, yeye alikuwa pia na kamtungi, lakini kwa sababu ni mchinku I think anakubalika basi.
Anakubaliwa. By the way, unajua huwezi kubaliwa na kubai na plastic ukiwa mtu wa kawaida. Hawakubalingi.
Watakusumbua huku uptown.
Ai, hawakubalingi, hawakubali.
Na kwanza inakuanga illegal.
Inakuanga illegal. And then because unajua watu walienda wakaanza kuchoma manyumba
Na mashule jo.
So siku hizi ukienda na kibuyu because walianza unajua makara wa Kenya ni wanakuanga mafala.
Yeah.
Wanaendea mahali mafuta ilinunuliwa. Tena mahali alinunua mafuta tukamate huyo jamaa. Unapata jamaa wa pampa ameshikwa.
Hiyo ndio.
Unajua ile kitu uliuza ilichoma nyumba. Sasa ningejua namna gani inaenda wapi. Aliniambia ako na gari, unaambiwa unafaa kuuzia mtu ako na gari ama mtu ako na kibuyu.
Wewe
Kwa hiyo mtu akuuza akiulizia swali.
Inakuwa ni ngori, inakuwa ni ngori. Sasa ikakuwa bado wana avoid watu wa kibuyu. Hiyo ni investigation inafika hapo. Unafungwa live kwa sababu shule ilichomwa.
Shule, hiyo time machuo zilikuwa zinachomwa.
So wanaondokeanga kibuyu.
I remember there's a guy alibambo alikuwa KTN, alikuwa amezusha. Sasa nikijua namna gani? Nikijua namna gani mafuta inaenda kuchoma shule. Tafadhali naomba, niko na watoto, niko na familia.
Magai, magai, achilieni.
Makarao watakai kujua mzee.
Release huo msee. But huyu alitoboa ni kachinku. Za rich kid, so alihack, aliekewa.
Ah, he's a rich kid. I saw the garage.
Nani anaekewa akapata vipaa, kumbe hata inakuanga mbaya kuliko even now the fuels we did. The fuels guys wenye wako na Ya kawaida regular iko more cleaner than V-Power.
Mm. Mm. Mm.
Angalia Total walikuwa na fuel safi safi, Astrol pia.
Mm.
So hiyo kitu obviously imeleta shida mpaka wase wa Shell wametoa statement, wamesema, "We take these claims seriously and have initiated a comprehensive investigation including independent lab testing."
Mm. Mm. Mm.
Wewe unadhani kwa nini wameongea?
Wameongea sababu wamepatikana.
Patikana mazi.
Wamepatikana na walikuwa wanaibia matajiri. Na matajiri hawapendi kuibiwa.
Eh, guy. Ah, mazi.
Matajiri hawapendi kuibiwa. Unaweza pata kuna jamaa ako na range, hajaiweka any other fuel, regular, sijui leaded, sijui nini, amekuwa tu akiweka V-Power.
Yeah, ana mazi hiyo ni yenu. The power.
So anaangalia YouTube, anaangalia YouTube ako, "Hey, bwana, what is this feature they are showing?
What is this you are putting in your car?
You want to tell me I have been buying fuel for double the price and people who are driving Probox are using better fuel than my car?
Pole.
Call my lawyer." Unajua hao ni wale no, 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 no. I have the receipts. Unajua hao ni wale majamaa wanakuwa na mareceipt.
I have the receipt. I will put together a report.
I will put together and you know in my car I don't fuel at tangi nusu. I always go full tank and it is V-Power.
Full time. I want a meeting with the owners.
Vevo, I want Vevo to come and explain.
But enyewe kijana alifanya kitu yenye watu hawajafikiria.
Alifanya kitu yenye italeta manze, unajua, ukiangalia ki indirect ni kama amemaliza Shell mzee.
Ongea is just fuel. Mazishe wajitetea hapo, sijui kutaenda aje.
Itabidi Shell wajitetee because
Tuseme V-Power sasa ni V-powerless. Is it?
Shell peke yake ndio wametoa statement, so inakaa hao ndio wamekuwa hao wengine hawajatoa statement.
Wengine wako sawa.
Hao wengine wako sawa, but you know,
Big up GTR, tafuta GTR Tanuki.
big up, najua wanasikia Kiswahili, nimeona kuna beshte Mkenya hapo wamebonga bonga hapo hivyo.
Mkenya mazee, good job.
Good job bro. Na at least umefanya, unajua hata watu wa Madrid, najua ina trend kwa watu wa Madrid.
Pia watu wa mato.
Because wataanza sasa, unajua ndio kukosea watu wa personal heshima kwa barabara. Mmekuwa mkiweka maji kwa hii magari alafu mnatetea, mnatuambia nini?
Tuambie nini? Naharibu 3000.
Kwanza sasa just imagine kwa kuona unawatch video huo jamaa and then uko mahali unawekewa full tank V-Power.
3000.
Mzee, just imagine mzee. Na unaangalia unaona natoa domo kuliko hao majamaa.
By the way utafanya nini?
Eh? Unajua
Utalipa na machungu.
utalipa na machungu, utalipa na machungu, utalipa na machungu. Na niko sure kuna wadozi wataenda kotini. Niko sure kabisa. Mzee, kuna watu wame nini mzee?
Na kijana
Wao wanapenda magari zao. Kuna watu wanapenda magari zao. Kuna majamaa wanasema yangu unleaded.
of course, wanaweza leta shida.
Kwanza wakisikia hiyo unleaded. It is not leaded.
It's a leader.
It's unleaded petroleum bwana. It is full of mchanga na maji. Buda wanazushaga. Wanasema hii ni ile yenye inakaa ni kama crude oil.
We.